Kuna wazee wangu hapa, tutakwenda kuwasikia na wenyewe ni mashabiki wa Dodoma Jiji ama ni shabiki wa Simba, wa Dar es Salaam Yanga Afrika ama ni wa timu gani nyingine, tusikie na wao kuhusiana na maoni yao kuhusiana na timu ambazo wanazipenda. Mzee wangu, heshima yako.
Oh, nimeipokea marahaba. Ujambo?
Si jambo. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Dar es Salaam Young Africans.
Wewe ni Yanga.
Yanga, Yanga, Yanga kabisa.
Yanga mnasajili ama mnaboresha kikosi?
Sisi tunaboresha.
Mnaboresha kikosi.
Tunaboresha kikosi.
Kwa nini unasema nyie mnaboresha kikosi?
Kikosi kiko vizuri sana ukiangalia mwanzo mpaka mwisho. Kuna magepu kidogo tu ya kuongezea nguvu basi. Labda kwa hili linaloendelea kwamba iwapo Mayele ataondoka, hapo kunahitajika usajili wa kweli, lakini kama Mayele atabaki ni kuboresha tu zile winga basi. Nafasi kama mbili tatu basi inatosha.
Mmemtambulisha Kibabage kama mchezaji wenu wa kwanza, mpaka sasa hivi hatujasikia tena mchezaji mwingine. Unahitaji wapi paboreshwe, sehemu gani nyingine?
Kibabage tumeona kwamba ana uwezo wa kucheza namba 3 ama namba 11. Na sisi kama Yanga Afrika tunahitaji namba 11 pase, na tunahitaji wa kumsaidia Jezi Moloko kama namba 7, alafu watuongezee nguvu kwa Mayele hapo, kwa sababu naye ni mwanadamu. Kama atakuwepo aongezewe nguvu, kama ataondoka wamlete saizi ya Mayele, kwa maana kwamba alikave nafasi yake kusudi akina Msonda na akina Mzize waweze kufanya kitu pale. Kwa hiyo nafasi kama mbili tatu tu zinaweza zikatosha, lakini wings zile ndo tunataka haswa, kwa sababu 11 na namba 7 tunaona kama hazijakaa vizuri sana baada ya kuwa hatuna wakimbiaji wazuri. Mtelezo ule ndo tunahitaji sisi.
Unahitaji mtelezo. Na mmekwisha mpata mtelezo mmoja kwa sababu anaweza kucheza 11, anaweza kucheza namba 3. Vipi watani wako wanasajili, wanashusha vyuma, wanakuambia ardhi bahari itapasuka. Ule usajili anaofanya Simba Sports Club, wewe kama mtani, wewe kama mpinzani mkubwa, haushtuki?
Kwa maneno unaweza ukafikiri usipeleke timu uwanjani, lakini tumewazoea kwa sababu ni miaka miwili wamekuwa wakijinadi hivi. Nakumbuka mwaka juzi kuamkia mwaka jana kuamkia mwaka leo, hata CEO wao alisema kwamba kile tulichokipoteza tutarudisha vyote, lakini mwisho wa siku mwaka huu hata kikombe cha kahawa hawakuweza kupata. Kwa hiyo hatuwezi kutishika sana na maneno matupu ambayo vitendo tunataka uwanjani dakika 90 tuone, je, hawa wachezaji walioletwa ni kweli wanaweza kufanya kazi iliyotumwa? Lakini mimi niweze kuona kwamba kutakuwa na ushindani mkubwa kweli, kwamba hata wao hawawezi kuridhika kwamba sisi tukachukua triple, yani nafasi kama mara tatu nzima. Azamu anakuja, Simba anakuja, lakini bado naiona Yanga kwamba wasione ukimya huu kwamba ati labda kuna kitu kisichokuwa kizuri. Hapana, mimi nauelewa uongozi kwamba unasema kwamba wanakwenda yani kwa utaratibu mpya, wanakwenda kwa fashion fulani kwamba tunataka tuone vyuma vinavyoingia, lakini naiona Yanga kwamba inaenda tena kuiburuza Simba mara ya tatu mfululizo.
Unaiburuza Simba wakati Simba inaingiza ma MVP wawili, MVP kutoka Kameruni na MVP kutoka Rwanda, wana goli zaidi ya 15 kila mmoja. Unahisi ligi itakuwa nyepesi? Upinzani kwa Mayele akibaki Dar es Salaam Yanga Afrika, upinzani pale mbele utakuwa uko poa. Kuna Jean Baleke kasharudi, watu walisema kashaondoka, ila jana karudi, kasema niko Tanzania. Unahisi upinzani wa wafungaji utakuwa sawa na msimu uliopita?
Kwanza niseme ukisemea ma MVP hata sisi tunao, kwa sababu MVP wa mwaka jana na MVP mwaka huu wote ni Yanga Afrika. Kwa hiyo tunao. Hilo jibu limejijibu hapo kwamba tukizungumzia usajili wao kama wana uwezo wa kuongeza washambuliaji wengi, lakini wingi wa mapanya hawezi kuchimba shimo kirahisi. Afadhali uwe na wachache wenye nguvu. Kwa mfano tunaona Baleke mshambuliaji, Boko mshambuliaji, Kiombo mshambuliaji, unapokuja Phiri mshambuliaji. Kwa hiyo wao lengo ni kupata magoli. Hata mwaka huu wamepata magoli 70 kwenda juu. Sisi tumepata chini ya 70, lakini tumekuwa mabingwa. Kwa hiyo afadhali wangekuwa wameongeza mbele kidogo, alafu hapa kati kwenda kwenye center forward hapo wazibe hapa kwenye defense.
Alafu na mido hapo ya kuzuia hapo, naona kama kuna shida kidogo. Lakini kwetu sisi Yanga Afrika tulikuwa hatuna washambuliaji wengi, tukiacha Mahaba ni Mayele ameibeba Yanga Afrika kwa kiwango kikubwa sana, akisaidia na wenzie, sikatai. Lakini sasa ikiwa Mayele ataondoka, kweli watuletee mbadala wa Mayele wa kweli kweli, hata kama wa bilioni 2, lakini kama Mayele atabaki, tukaongeza na mashine nyingine, tunakwenda kuburuza Simba kwa mara ya tatu, hawezi kutoka.
Mwambie Engineer Hersi bana, kama Mayele ataondoka, we unatamani nini? Mwambie, mwangalie pale kwenye kamera. Mwambie engineer bana, Mayele akiondoka, sisi tunataka moja, mbili, tatu. Mwambie, usimwogope, mwambie.
President Hersi, ninakwambia kwamba kama Mayele ataondoka, make kwa tetesi tunasikia kwamba ofa ni kubwa. Hata sisi mashabiki wa Yanga tunaona hatutokuwa na kujitetea, kwa sababu kama itakuja ofa kubwa tunanufaika nayo pia Yanga Afrika. Utuletee mshambuliaji aliyemzidi Mayele ili tuweze tena kumaintain nafasi yetu ya kwanza kama Yanga Afrika, baba wa mpira wa Tanzania.
Asante. Habari yako kiongozi?
Habari salama kabisa, habari ya kwako mtangazaji?
Safi. Wanakuita nani?
Mimi naitwa Mohamed Njovu.
Shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Simba Sport Club.
Umemsikia mzee anachokisema kwamba Mayele akiondoka waletewe mbadala zaidi yake?
Nimemsikia lakini mimi sina mengi ya kusema. Tukutane tu uwanjani mwezi wa 8 ligi zitakapoanza. Basi, mimi sina mengi ya kusema zaidi ya hapo.
Mwambie kuhusiana na usajili ambao mnaufanya safari hii.
Kwa usajili mimi naona unaenda vizuri. Usajili katika upande wa Simba naona unaenda vizuri. Naona tunapata yale matako tuko nataka mashabiki. Naona mambo yatakuwa mazuri msimu huu. Tungoje mambo yakae uwanjani, tuangalie jinsi itakavyokuwa.
Mbadala wa Onyango umekwisha kupatikana na kila mtu alikuwa akitoa lawama kwa Onyango, bana Onyango sisi katutoa kafu, Onyango bana kaachia sana. Unahisi sasa beki ama full beki zetu ambazo zikiongozwa na Enoch Inonga zitakuwa zimepata amani?
Hapa zitakuwa zimepata amani. Kwanza Onyango alikuwa anachomesha sana. Ni yule alikuwa tayari kashachoka katika nani upande wa mpira, alikuwa kashachoka sana. Kwa sasa hivi mambo yatakuwa ni mazuri. Tutarajie kupata mambo mazuri wana Simba. Tukae mkao wa kula.
Tajiri kasema tutulie, kuna vitu vizuri vinakuja. Unatamani nini sasa mpaka hapo wachezaji wanne kama sio watano wamekwisha kutambulishwa? Unatamani tena sehemu gani iguswe?
Kwa mimi naona usajili walivyosajili, naona labda wanapambania sana tuweze kucheza mashindano vizuri katika upande mashindano ya CAF. Unajua sisi ligi za humu ndani sio sana, ila CAF ndio huwa tuna dili sana nako, kwa sababu huku ndani unakuta timu ndogo zinatukamia sana. Unaona kama unakuta kina Dodoma Jiji au kina Singida, kina Azam, kina nani wanatukamia sana. Kitu kienda kule ambako hatujuani, tunacheza mpira unaoonekana, ambao mpira mzuri, mpira wenye mvuto, mpira biliani linaendelea kupigwa. Kwa hiyo sina tuna mawazo yetu sisi zaidi yameelekezwa sana kwenye kombe za CAF.
Tumecheza vizuri CAF iliyopita, mpaka sasa tuko nafasi ya 7, klabu bora Afrika. Usajili ambao tunaofanya ni usajili wa pesa nyingi. Tunachukua wachezaji wazuri wenye quality nzuri, wenye quality ambayo mchezaji anatakiwa kwenda kucheza CAF. Tuna game nyingi ama tuna ligi nyingi, tuna Super League, tuna CAF, tuna ligi, tuna Mapinduzi, sijui tuna FA, tuna makombe mengi sana. Usajili ambao Simba kaufanya yuko sahihi kwa sababu ya ligi ambazo wanashiriki.
Yuko sahihi, yuko sahihi. Yuko sahihi kabisa.
Ukiambiwa upange sasa mpaka hapa kikosi cha Simba Sports, unaenda kumwanzisha nani? Maana una ma MVP wawili kutoka sehemu tofauti tofauti barani Afrika, lakini pia una MVP mmoja pale.
Hapo sasa ni mipango ya kocha hiyo.
Nimekupa sasa, wewe ndio kocha, nipangie kikosi hapo mara moja.
Hapo siwezi kupanga mimi. Kwa mimi siwezi kupanga.
Kwa nini huwezi kupanga? Wachezaji ni wengi wazuri.
Wachezaji ni wengi ni wazuri. Wachezaji wa Simba sasa wengi ni wazuri kwa sababu yani wachezaji wa Simba ni kama wachezaji wa Man City, ukimtoa ni wa moto, unayemweka ni wa moto. Kwa hiyo wote wako vizuri kwa kweli.
Umemsikia Faza anakuambia kama Man City tu, ukitoa huyu wa moto, huyu wa moto. Mnajisikieje mnaposikia mashabiki wa Simba wanaongea kwa kujinadi?
Si yeye tu na wengineo wanajinasibu sana, lakini mimi kwa nikiongea kama mwanamichezo naiona Simba toka mwaka juzi, sio kwamba ilikuwa na ubaya, tukiongea kisports kabisa, hata mwaka jana haikuwa mbaya, tukiacha huu mwaka leo ambao naenda kutengeneza, lakini naiona kwamba Simba hata mwaka jana ilikuwa ni nzuri.
Ni makosa madogo madogo, lakini Simba hiyo hiyo ambayo tunasema ilikuwa ni nzuri imeshindwa kutoa ubingwa mara ya pili mfululizo. Sisi kwetu sisi wala haitutishi kwa sababu sisi ni imara zaidi ya Simba. Tatizo ninaloliona kwamba wao wanafikiri kufunga magoli mengi. Ni kweli magoli mengi yanaweza kaleta pointi tatu kirahisi, lakini je, wanalindaje? Kwa hiyo mimi naona kwamba kwa mfano kiungo chao yuko pale, kiungo cha ukabaji yuko pale huyu mtu wa yuko mtu wa nani huyu Kanuti, yuko pale Kanuti yuko vizuri. Na huyu namba 6 wao ambaye alikuwa Mkude angesaidia pale. Alafu na huyu Mzamiru, yule punda wenyewe anamuita yuko vizuri. Lakini ningefikiri eneo lile kuja golikipa waimarishe zaidi. Hata hizi beki namba 2 namba 3 zimeshatumika zaidi ya miaka 6 7. Kapombe sio Kapombe wa miaka 3 4 nyuma. Huyu Huseni ndio star wangu kwa Simba. Nikisema hivyo sina uchuki na Simba, lakini pia siku zinazidi kusogea. Akikutana na mtu kama na miaka 22 24 tayari anachoka yule kijana. Hivyo ilitakiwa waboreshe hizi mbavu za kushoto kama beki, na namba 5 anasema wamemleta yule wanaita si Malo si nani, lakini namba 6 nafikiri wajenge upya pale. Lakini kama wakisema washambuliaji na watazama kwenda 10, sidhani kama wote wataingia kwa namba 1, wengine watasugua benchi, na mtu kama akishakaa sana benchi matokeo yake anakosa kujiamini. Lakini sisi Yanga Afrika utaona kwamba hatuna mafuadi wengi, lakini kila anayeingia ni moto zaidi wanavyofikiria. Kwa hiyo nafikiri sisi tukifanya maboresho namba 11, namba 7, alafu na Mayele akawepo. Kama ataondoka, na hisi ataondoka, watuletee zaidi ya Mayele. Basi hapa namba 10, 10 hapa 8 pamejaa viungo wengi, huku beki ziko vizuri. Mimi nafikiri tutatoa tena ubingwa mara tatu.
Umemsikia mzee anakuambia watatoa tena ubingwa kwa mara ya tatu. Wewe unamsubirisha kwa miaka mingapi? Yaani ubingwa bana asubiri, mwambie wewe hii ni back to back hii. Miaka mingapi?
Hapa sisi sasa hivi matarajio yetu kurudi tena kwenye mfumo wetu wa mwanzo mara 4 mfululizo. Mara 4 mfululizo Yanga itabidi wasubiri kwanza.
Mara 4 mfululizo.
Mara 4 mfululizo.
Bana hao ni mashabiki watani wa jadi Simba na Yanga. Bwana Simba amekwambia miaka 4 mfululizo. Mzee wangu hapa anasema wasubiri tena mwaka mwingine. Tusubiri tu NBC Premier League 23-24 tuone nini ambacho kinaendelea. Nishamalizana na wazee wangu hapa, narudi upande wa pili kwenda kumaliza kabisa. Nataka tusikie kwa Bwana Hussein yeye kuhusiana na sajili mbili za Yanga, lakini pia bila kusahau Simba, wapi wanafanya usajili mzuri?
Kiukweli yani mnyimeni mtu ila haki yake mpeni bwana. Nikiangalia kuna hii timu ya Jangwani, usajili wao ni hatari. Usajili wao ni hatari. Yaani unaweza ukajificha ila lazima uongee. Unajua kuna kitu lazima ukiongee tu, yani usijifiche sana. Usajili wao ni hatari. Wewe ukiangalia hata msimu uliopita timu zilihangaishwa sana pale. Ukiangalia kama Azam kapata tabu sana kwa yule mtu. Yaani kama ni kila akikutana naye unaona kama bora, yani ingekuwa kama ulingoni na ushe kitambaa cheupe kile basi game iishe. Ila ndio hivyo, haiwezekani. Ligi ikianza ndio hivyo. Wale watu wanacheza. Usajili wao ni mzuri.
Unasemaje usajili mzuri wakati wamemtangaza mchezaji mmoja tu?
Kwa mimi kwa Yanga kwa kusajili sidhani. Labda wanafanya maboresho tu, yani labda tumchukue huyu wa akiba, huyu wa akiba basi, ila kwa klabu kama Yanga ilivyo maliza na msimu wake isajili tena, hakuna timu ambayo itaingia uwanjani bana.
Hakuna timu ambayo itaingia uwanjani. Bana, ni maneno ya Hussein. Bro, heshima yako, naona umeniangalia kwa hamu sana. Nataka kufahamu tu wewe vipi kuhusiana na sajili hizi mbili za Dar es Salaam Yanga Afrika, lakini pia Simba Sports Club, lakini bila kumsahau Azam hivi sasa yuko pre-season Tunisia, anakula zake kipupwe kule, wakirudi huko sio poa. Vipi, we ni shabiki wa timu gani? Kwanza tuanze na majina yako.
Mimi naitwa Chazi Juma Mgogo, ni mkazi wa hapa Dodoma. Kwanza ni mshabiki wa Dodoma kwa sababu ya nyumbani. Alafu timu za kufikia, mimi ni mshabiki wa Simba kwa sababu Simba kama mnavyoona tunataka turudi tena kwenye makali yetu ya miaka misimu miwili iliyopita.
Manake hao wamechukua msimu wa jana na wajuzi, kwa hiyo ndio iliyotupita. Umeona eh? Sasa tunataka turudi kule kwenye enzi zetu za kuwapiga back to back mara nne. Lakini
Unamsikiaje Bwana Hussein anakuambia usajili ni mmoja tu, lakini usajili wao ni hatari? Anamaanisha nini ukisikia anasema hivyo?
Unajua mtu akishakosa pointi manake analazimika kuongea chochote, kwa sababu mpaka sasa wanatapatapa, hawaelewi, yani hawaelewi, yani mashabiki hawaelewi mpaka viongozi. Ukiangalia Hersi jana anakuja kuzungumzia kwamba hao waacheni wanaongea ongea tu, sio na wamesajili vitu gani, sisi tushafanya muda mrefu. Sasa watu hatutaki kusikia mmefanya muda mrefu, tunataka tusikie ni sasa, kwa sababu kipindi cha kutangaza watu au kusajili, kipindi cha usajili ni kipindi hichi. Utakapotuambia tumefanya muda mrefu na kati muda unazidi kutupa mkono, watu wanaingia wanaenda kwenye pre-season, bado watu hawajui kwamba kikosi chenu mmeboresha wapi, na kama hamjaboresha mseme, kama hela hamna simseme, au sio bwana? Kwa sababu sisi wewe na mimi Yanga na Simba ni kula na doto. Kama hela huna sema tukuazime ili uboreshe, kwa sababu inavyoonekana kule kimataifa huwezi.
Unamwambiaje Yanga hana hela wakati juzi tu kama sio jana wamechukua milioni 400?
Sasa brother, unaweza ukachukua milioni 400, unadaiwa milioni 800. Je, 400 inakusaidia nini? Manake unaweza ukajikuta kwamba hela kweli unapata hela yote ikiwa tayari ishaingia kwenye bajeti, au sio bwana? Ndio maisha yetu sio Tanzania, unajikuta kwamba mtu unaingiza 10,000 lakini matumizi yako ni 20,000. Kwa hiyo ukipata 10,000 ya leo unajinadi na 10,000, lakini je, matatizo ulionayo hiyo 10,000 na kidhi, au sio bwana? Kwa hiyo tunapozungumzia kwamba kama hela hawana waseme tuwasaidie, tuna maana kwamba sisi kuna hela ambazo zimeingia za Super Cup kujiandaa, ni hela nyingi kiasi kwamba hata tukisema tuwasaidie na wao walau hata theluthi au robo ya kile tulichonacho, kwa sababu ni ndugu zetu na tunataka wafike mbali kwenye kafu, au sio bwana? Basi tunaweza tukawasaidia. Haiwezekani kila siku kila mwaka wao wanakuwa ruza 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 ruza, au sio bwana? Tunataka na wao waende mbali kama sisi, kama ni robo waingie robo ya nini ya champion, au sio bwana? Ndio vitu kama hivi tunavyotamani kwa upande mwingine nao wafanyaje waweze kufika maeneo hayo.
Kimataifa Yanga kafika shirikisho fainali, unamwambieje yeye ni loser wakati yeye kashafika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika?
Brother, unapokutana na wachezaji na timu kama wale akina nani wale wanawapiga goli 9, huwezi ukajisifu kwamba mimi nimefika shirikisho. Maanake unaangalia shirikisho wa mwaka huu kulikuwa kuna opponent wa kina nani, au sio bwana? Na ukiachana hilo kwamba sisi targeti zetu kubwa sio shirikisho. Ndio maana unaweza kujikuta hata usajili wetu sisi hatusajili kwa ajili ya shirikisho. Tungekuwa tunaweka nguvu kwenye shirikisho, pengine sisi ndo tungeingia fainali kabla yao. Lakini sisi malengo yetu hayakuwa shirikisho. Na mtu anapofanya usajili lengo lake kubwa, kwa mfano sisi Simba lengo letu kubwa tufike fainali au nusu fainali ya Champions League, au sio bwana? Sio shirikisho. Maana shirikisho sio lengo letu, kwa sababu sisi ukubwa wetu hatupo kwenye malengo ya shirikisho. Ukubwa wetu una detect kile kikubwa kinachoshindaniwa, sio kidogo.
Mbona timu kubwa zimechukua shirikisho ndugu yangu? Mbona timu kubwa zimechukua shirikisho? Ndugu yangu, timu gani zimechukua shirikisho? Si kubwa. Akina nani mbona wamechukua akina Al Ahly, si ndio hivyo? Umechukua. Kuona si lengo letu sisi na kwenda kujiunga pale katika wale mabingwa. Na figisu tu ndo zilifanya ikawa vile. Na game ya kwanza, finali ya kwanza ndio ilituponza vile. Ila moto ulikuwa ni ule ule. Moto wa kuni bado hujazima.
Anakuambia opponent wake ama opponent wenu ambaye mlikuwa mmekutana naye kwenye shirikisho ni wa kawaida mno. Unakutana na USM Alger aliochukua ukombe mbele yenu, unakutana na ASEC Mimosas ambayo ilikuwa ya kawaida kuliko ile ASEC ya kina Aziz Ki.
Unakutana wale ambao watu wanashuka madaraja huko, eti wewe ndio unapambana naye kwa ajili ya, yani huu unamfanya kama mgongo uende mbele, alafu unakutana na mtu ambaye anashuka daraja. Kwa sasa unaweza kaangalia hivyo vitu. Unaweza kaangalia vitu. Kwa mfano sisi Simba ukianza kuangalia watu walio tutoa kwenye lesi ya mashindano, wote wanafika mbali. Wengine wanafika finali, wengine wanachukua kabisa. Ndio unaweza kujua kwamba ni ukubwa tunaozungumzia sisi wa Simba ni ukubwa wa aina gani. Mpaka opponent tunaokutana nao sisi unaweza ukajaribu kulinganisha na wenzetu.
Kwa usajili huu ambao Simba kaufanya, unamuona wapi shirikisho na kafu kwa ujumla?
Kwanza cha kwanza usajili ni gambo. Usajili ni gambling, kwa sababu tukisema tuweke matumaini makubwa kwenye usajili bado pengine naweza tukarudi tena na story hizi hizi kwamba ngoja msimu utakapoisha naweza tukarudi na story za kwamba ngoja msimu huu tuone, au sio bwana? Kwa sababu ni gambling.
Pamoja na gambo, lakini unaweza ukagambo sehemu ambayo unaweza kuwa na asilimia nyingi za kuweza kupata. Hasa kwa kulingana na usajili ambao wameufanya viongozi, mimi kwa asilimia kama 70 kama sio 60 naweza nikawaunga mkono kwa sababu wamechukua watu ambao walikuwa hot cake kwao. Au sio bwana? Ndio maana tumewaongeza pale kwa ajili ya sisi kutuambukiza ule hot cake waliotoka nao kwao, kutuambukiza Simba ili na sisi tuwe hot cake zaidi. Kwa maana kwamba kama lengo letu tuende nusu finali, basi naweza tukafika huko. Kama lengo letu kurudisha heshima yetu, basi tunatakiwa tufanye hivyo kwa maana ya usajili huu ambao tumeusajili wa watu watatu.
Kwa hiyo Yanga watusamee msimu wa 23/24 kombe ni linarudi Msimbazi.
Na ukiachana tu kusamehewa, manake hawana budi kutuachia nafasi yetu kwa sababu sisi ndio wenye utawala wa nini wa huu mpira. Ukiachana na zile propaganda za kusema oh sisi ndio wenye makombe mengi na nini na nini, wanajumlisha mpaka visoda, anakwambia ni kombe. Sasa huko ukiachana kwamba kutusamee, lakini watupishe kilazima. Manake kusamehewa ni ile kwamba mtu anaweza kaa ana haki ya kufanya hicho au ana haki ya kupata hicho, lakini unachukua kwa sababu ilikuwa ni haki yake. Kwa hiyo unamuomba msamaha. Hii kwamba sisi tunapotaka kuchukua kwamba ni lazima tuchukue kwa sababu ni haki yetu sisi. Wao lazima watuachie hivi vitu kwa sababu hivi vitu hawajavizoea kuchukua.
Umesikia tambo hizo za mashabiki wa Simba Sports Club, ni lazima wawaachie. Mzee ananivuta. Mzee vipi, kuna jambo la kuongezea?
Anapenda kufurahisha umma kwa maneno yake matamu, lakini unapotaja Dar es Salaam Young Africans ndio baba wa mpira wa Tanzania. Kwa ukubwa wa umri ni mkubwa na hata mafanikio tunasema ni makubwa. Ambia moja haifai, 10 ndio inafaa ikiwa hesabu inaanza na moja. Kwa mfano, sisi Yanga Afrika tuna vikombe, kombe la klabu bingwa Tanzania mara 29, yeye mara 22. Hapo hana la kusema. Yanga Afrika ndio imemfunga Simba mara nyingi zaidi kuliko klabu yote Tanzania. Yanga Afrika ndio imeifunga Simba magoli mengi zaidi kuliko timu yote Tanzania. Tukiacha rekodi yao ya kutufunga goli 6 ambayo walituotea baada ya timu yetu kuwa imevunjika. 76, 77 katuotea. Mastaa wote wamekimbilia star nani nyota Morogoro huko, wamebaki wale wadogo wadogo ndo wakatuotea pale. Lakini tuseme nini? Kwamba huwezi kusema shirikisho ni kombe dogo, ingawa sawa. Shabiki wetu mmoja aliwahi kusema ni watu walioferi. Ile ni lugha tu ya ni lugha ya kuchangamshana, lakini huwezi kudharau moja, huwezi kudharau moja ukaitaka mbili. Huwezi kudharau moja ukaitaka mbili wakati moja huna. Kwa mfano, mimi leo naweza nikamuuliza mtu wa shabiki wa Simba yote hapa ataje kombe ambalo Simba analo, Simba analo hilo kombe ambalo Yanga hana, nikayaone kama mafanikio. Otherwise aniambie kwamba amefika mara sijui 4 robo finali ya kombe la klabu bingwa, ndio mpaka leo anaitwa mwaka robo. Sisi tumeshiriki mara chache, lakini hata kama hivyo sisi tulikuwa tumefika hatua ambayo ni ya hatua ya finali kwenye shirikisho, ni hatua sio ndogo. Sasa leo hii ukisema kwamba eti wao wana haki kuliko sisi ni uongo kwanza. Pili, mimi nachokiona kwamba wao wanasajili kwa maneno. Usione kimya kingi kina mshindo. Mimi nakwambia hivi, ngoja uone usajili wetu vyuma vitakavyotoka. Simba tunakwenda kuiburuza mara ya tatu msimu huu. Utakuja kurudi hapa na redio yako hii tena kuniuliza swala hilo hapo.
Alafu unajua wamesahau, unajua ngao ya jamii Yanga ndo kafuuliza kuchukua mpaka kiasi kwamba yani TFF yule rais kaka discuss uchukuaje huyu, mbona anachukua mara, mbona anachukuaga mfululizo? Na ngao ya jamii tulikuwa tunachukua. Walichofanya wameweka timu hizo 4 kwa ajili ya Yanga. Umeelewa? Kwa hiyo huu moto wa Yanga huu naona kama ni hatari. Japokuwa hii timu sishangilii sana, ila naona hii timu inaenda kuleta mapinduzi makubwa sana hii nani hii Yanga. Kweli, yani imekuwa timu 4 eti zote zinaenda kuchezea Tanga. Yaani ingekuwa Simba imeingia mara hizo zote inachukuaga, tunachukuaga. Isinge nani Simba haikuwa shiriki nani kwa jamii ya sasa hivi. Haikuwa shiriki. Haikuwa acheze nani na Azam acheze na Yanga. Alivyoona Simba hayupo ikabidi waweke timu hizo 4. Umeelewa? Huo moto hiyo timu.
Kwani unataka kuniambia Simba kapigiwa pasi ili aweze kuchukua ngao ya jamii?
Kapigiwa pasi, alikuwa usiki kwenye hii issue.
Unasema?
Hii show ya watu wengine haikuwa usiku.
Bana brother, umemsikia? Umemsikia Hussein anachokwambia? Umemsikia?
Huyo ni
kwamba wewe umepigiwa pasi ili uweze kuchukua ile kombe.
Unajua hao wanaoandaa mashindano kama hayo au kwa mfano wanaoandaa sherehe kama hizo wanaangalia ni mtu gani mwenye msisimko. Anaweza kaenda akawapeleka Yanga wacheze na Azam. Je, huo uwanja hata kwenye upande wa mapato kwa maana ya viingilio wataingia wakina nani? Manake wanaangalia na mtu ambaye tukisema tumjumuishe kwenye hili shindano, manake kuna kwenye upande wa collection gate tutapata hela nyingi, au sio bwana? Sasa unataka umpeleke Yanga na Azam. Imagine unaweza kupata kiasi gani? Na wewe umeandaa hilo shindano kwa gharama gani? Kwa wale viongozi ambao ni kama TFF kule, viongozi wanakaa na kufikiria kwamba je, timu ambayo imekuwa branded kwa kipindi kifupi tunaweza tukasema ni timu gani? Au sio bwana? Wewe timu ipo nafasi ya 7, au sio bwana? Halafu leo hii uwapeleke watu ambao hawajulikani hata nafasi zao ziko nafasi za ngapi. Umeona bwana? Haya mashindano nani atayafuatilia? Kwa hiyo wakazumu wakaona hapana. Kivyovyote vile ngoja tutengeneze mazingira ambayo akienda Simba kushiriki, manake watu wengi watafanyaje? Watafocus kuangalia yale mashindano. Au sio bwana? Na wakati huo huo kumbuka ya kwamba huyu anayesema kapigiwa pasi, huyu ndo huyo huyo ambaye ana mashindano mengi. Na maana huyu mtu lengo la TFF kwamba huyu mtu tunatarajia atatuletea vitu vingi. Kwa mfano, amejumuishwa kwenye Super Cup. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu mtu anajulikana mbali. Sasa kama anajulikana mbali, jitihada zake za kuitangaza nchi zinaanzia wapi? Kwenye haya mashindano madogo madogo, kwa mfano hawa akina tucheze na akina Yanga, akina nani, ili mradi kujinoa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya hiyo michuano ya Super Cup.
Bana, hizo zilikuwa ni tambo tu na mashabiki wamezungumza mengi sana kuhusiana na usajili. Hii ni Njaro TV, tunapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii, Instagram, Twitter, Facebook na bila kusahau Thread pia huko. Tutafute utatupata kama Njaro TV. Ukiandika Njaro Media utakuwa hujakosea sana. Wananiita Twaha Salim ndo langu jina. Usituache, tunakupenda sana mtazamaji wa Njaro TV.
Wanangu wa Dodoma leo tupo pamoja.
Waamshie
Majengo leo tupo pamoja. Wanangu wa maili mbili leo tupo pamoja. Wanangu wa kisasa leo tupo pamoja. Leo ndo leo leo.
Leo ndo leo leo.
Njaro TV maili mbili kwa Seba.
Waambie hawajakusikia, mimi nakushikisha usinga huu hapa, waambie.
Njaro TV
hii hapa, shika usinga huu hapa.
Njaro TV kwa Seba. Watoto wa Dodoma Jiji wapo kwa Seba. Dodoma Jiji kwa Seba ndo nyumbani, kijiwe maarufu kwa kahawa na kila kitu. Wazee kama wote, draft kama lote. Ukija Dodoma, icheki Njaro TV, cheki Dodoma kwa Seba. Kuna wauni wote wanaojua mpira hapa. Karibuni sana. Njaro TV Dodoma kwa Seba. Wanangu wa kwa Seba leo tupo pamoja. Leo ndo leo leo.
Leo leo leo.
Leo ndo leo leo. Leo ndo leo leo. Leo ndo leo leo.
Leo ndo leo leo.
Leo ndo leo leo.
Leo ndio leo leo.
Wanangu kwa Seba leo tupo pamoja. Njaro TV ndo home hapa.